Dar es Salaam, serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imeendelea na zoezi lake la kutengeneza mtaro utakaoruhusu maji kuacha kutuama katika eneo la Buguruni kwa Mnyamani. Kipindi hiki takriban kaya 300 zikiwa hazina makazi kwa sasa. Zoezi hilo la kuchimba mtaro huo lilianza siku ya Jumamosi baada ya nyumba zaidi ya 200 kuzingirwa na maji, kitu kilichosukuma uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kuanza kufanya ukarabati. Tupate taarifa kamili.
Zoezi la kubomoa nyumba na hatimaye kuruhusu kujengwa kwa mtaro huo lilianza siku ya Jumamosi. Uamuzi ulichukuliwa baada ya nyumba zinazopatikana eneo hilo kuzingirwa na maji na hivyo wakazi wake kushindwa kufanya shughuli za kimaendeleo. Uchimbaji wa mtaro huo umeendelea kukabiliwa na vikwazo kadhaa ikiwemo kujaa kwa maji kunakochangiwa na mvua zinazoendelea kunyesha. Na hapa diwani wa viti maalum Batuli Mbaraka anaeleza juhudi zinazoendelea kufanywa.
Serikali imeonyesha jitihada za dhati. Asubuhi hapa tulikuwa na mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa baada ya kuona kwamba hali ya jana tuliohangaika imeshindikana, ikabidi aombe msaada kwa wale wa China ambao wanajenga daraja la Kigamboni. Wakaja hapa wakaiona site hali ilivyokuwa mbaya, na wale wa China wakaamua kwenda kuchukua vifaa vyao, na hivi ninavyozungumza na nyinyi tayari vifaa vimeshafika hapa site, wamekwenda kuleta mashine zile za kupampu maji.
Wamiliki wa nyumba hizo wanaendelea kuhama ili kujiepusha na madhara ya mvua zinazoendelea, na hapa wanaeleza kilichowasibu.
Ukiangalia hali ya hewa kama unavyoona maji haya mengi, unahitaji vifaa ambao waje wavubue mfereji hapo maji yaende, lakini wanakuja wanasema msaada unakuja, msaada wenyewe bado hujatokea huo msaada.
Sasa ni siku ya 8 mvua ya maji kidogo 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 mpaka amefikia hivi. Sasa taarifa hizo watakuwa hawanazo kweli? Tunalala hapa unapotuona kwenye maji ukumbini. Mtu hawezi kuacha nani vyombo vyako, kuacha watoto ukaenda kwa mtu. Sio mpango.
Kadhia hiyo ya kujaa maji inaendelea kushuhudiwa sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam ikiwemo maeneo ya Sinza, Mwenge na Mikocheni, kitu kinachochangia kushindwa kufanyika kwa shughuli za uzalishaji. Jiji la Dar es Salaam limegeuka kuwa hifadhi ya maji kipindi hiki ambacho Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ikiwa imeshaweka bayana mvua zinaendelea kunyesha zitavuka milimita 50. Temaja Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.